Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize ameamua kukifanya. Harmonize ni kwamba sasa hivi bwana hana habari zile za kupindisha pindisha mambo, ni kwamba anachoma straight, yani ananyoosha vitu, hana habari za kupindisha pindisha tena mambo ya mafumbo mafumbo na vitu vingine kama hivyo. Harmonize bwana hajali chochote, anafanya kile ambacho yeye anachokitaka, na hii imejidhihirisha kutokana na post ambayo ameiweka siku hii ya leo kupitia Insta story yake, ambapo ni mmoja kati ya miongoni mwa posti nyingi sana ambazo ameziweka katika Insta story yake. Sasa hii posti bwana ya leo ni kwamba inahusiana na issue ambayo ime happen this time around. Ni kwamba Harmonize bwana ana show yake ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize ambayo inakuja hivi karibuni. Mnamo siku ya tarehe 25 mwezi huu hapa wa Disemba, nadhani itakuwa ni siku ya Christmas. Katika siku yake hiyo ya Christmas bwana, ni kwamba Harmonize ameamua kwamba atafanya show ambayo itakwenda kwa jina la Harmonize. Nadhani hii yeye mwenyewe ndiyo atakuwa ameisimamia hii show, na katika ujio wa show hiyo ya Harmonize bwana, mtu mzima Harmonize ameshaanza kupiga promo. Kaanza kupiga promo la kutosha Harmonize, ambapo yeye mwenyewe ameandika pale kwamba Dar es Salaam venue itakuwa ni Warehouse Arena huko Masaki tarehe 25 Disemba mwaka huu hapa. Na yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika kwamba Dar es Salaam let's do this tarehe 25 Disemba. VVIP table itakuwa ni shilingi milioni 10. We sell them today for your booking. Ameandika pale namba yake na namba ya management yake ni kwa ajili ya issue nzima ya kufanya booking na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii bwana, katika hii show ni kwamba Harmonize bwana amesema kwamba hakuna mialiko. Katika show yake hiyo ya Harmonize hajamwalika mtu hata mmoja, lakini kwa yoyote ambaye anataka kuhappen au kuhudhuria katika show hiyo basi anatakiwa anunue tiketi. Yaani wapo kama unataka kuhudhuria katika show ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina hilo la Harmonize siku ya Christmas tarehe 25 mwezi huu hapa Disemba, basi lazima ununue tiketi, na tiketi zinauzwa kwa, kuna zile meza za VVIP ambazo zitatoka mpaka kwa milioni 10, kuna meza za milioni 2 na price itakuwa inashuka mpaka katika regular. Lakini kwa upande wa Harmonize, kwanza kabisa ameanza kuwa, yeye anachokifanya sasa sana ni kama vile kuwahimiza watu tu kwamba wanunue tiketi. Amekuwa akitaja baadhi ya watu au akizungumza na watu au akitoa rai kwamba kuna hiki na hiki na hiki, kwa sababu Harmonize ameonyesha ushirikiano kwa watu wengi sana, na pia vile vile watu wengi sana wanatengeneza fedha kupitia huyu jamaa. Yaani ukizungumzia swala zima la watu kutengeneza pesa kupitia jina la Harmonize, watu ni wengi sana ambao wanatengeneza fedha nzuri tu kupitia jina la Harmonize, ikiwemo hawa machawa ambao wanaonekana wako upande wa Diamond, lakini wamekuwa wakimzungumzia sana Harmonize, na kitu hicho kinawafanya wa trend huko mitandaoni na watengeneze fedha kwa kupata ubalozi katika makampuni mbalimbali, wakiwemo akina Baba Levo, H Baba pamoja na Mwijaku. Sasa Harmonize bwana amewaposti hao. Harmonize amewaposti hao jamaa kupitia Insta story yake, ameposti picha ya Baba Levo, Mwijaku pamoja na H Baba, alafu akaandika pale chini kwamba kaka zangu, najua mnapiga pesa nyingi sana kupitia mimi. Najua hata ikitokea nikafa kesho, familia yangu hamtoisaidia senti 5. Nikiwa mzima, naomba mnunue meza hata ya shilingi milioni 2, tutashukuru. Ameandika hivyo Harmonize, yani amewahimiza wakina Mwijaku, Baba Levo pamoja na H Baba. Na ameweka wazi kabisa kwamba anajua kabisa kwamba hawa jamaa bwana wanapiga pesa nzuri tu kupitia jina lake. Kwa hiyo basi ni vyema pia hata na wenyewe pia wakamsapoti kwa kununua hata meza ya shilingi milioni 2, kwa sababu ukizingatia ni kwamba hata kama Harmonize amedai hapa kwamba hata kama akifa ni kwamba hawa jamaa hawatoijali familia ya Harmonize, japokuwa sasa hivi wanatengeneza fedha kupitia jina lake yeye Harmonize. So hii ni kuelekea katika hiyo show ya Harmonize ambayo ita happen siku hiyo ya tarehe 25 jijini Dar es Salaam, maeneo ya Masaki. Sasa hii post bwana imesambaa sana, of course imesambaa sana katika mitandao ya kijamii huko, na kuna watu tofauti tofauti wameposti kuhusiana na hilo, wameelezea. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba bwana Harmonize amewataka Mwijaku, Baba Levo pamoja na H Baba wanunue tiketi ya show yake ya Disemba 25, kwani wanaingiza pesa nyingi sana kupitia jina lake. Lakini pia vile vile kuna sehemu nyingine hapa pia ameandika kwamba bwana nyie Harmonize ameamua. Okay, kuna mtu mwingine naye pia ameposti kuhusiana na habari hiyo hiyo, alafu akaandika pale kwamba Harmonize ameandika kwamba Harmonize, hawa machawa hawana uwezo wa kununua meza ya milioni 2. Mchokozi sana, mchokozi Sana. Haya, wote waliopiga hela za kupitia Harmonize warudishe kupitia show hiyo. Okay, kuna mtu mwingine naye pia hapa amepost ameandika kwamba kutoka katika Insta story ya mwanamuziki Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ameshare picha ya Mwijaku, Baba Levo na H Baba akiwataja kuwa wahudhurie katika tamasha lake la Harmonize kwa kununua meza moja ya gharama ya shilingi milioni 2. Kutoka katika orodha hiyo, Harmonize amedai kuwa nyota hao amekuwa wakipata pesa nyingi sana kupitia jina lake na endapo atafariki hakuna msaada wowote watakaotoa kwenye familia yake, hivyo ni bora kumchangia kwa kumsapoti katika tamasha lake katika kipindi hiki ambacho yupo hai. Lakini hii posti bwana imetrend sana kama hivyo, kama nilivyokuelezea, na ukipita katika sehemu tofauti tofauti huko utakutana nayo. Lakini pia vile vile ni kwamba tumepata feedback vile vile bwana, tumepata feedback kutoka kwa wadau tofauti tofauti, wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kuna wadau wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili swala, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue hapa. Wadau wamekuja kuzungumziaje hii issue Harmonize ambavyo amewataja hao akina Baba Levo, Mwijaku pamoja na H Baba wanapiga pesa nyingi sana kupitia jina lake. So kuna bidada hapa anaitwa Juliet amesema kwamba bwana, lakini Harmonize ameongea ukweli, hivi mbona mmemkwama sana? Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sikiliza bro Hamo, achana na hao watu, kazi iendelee, wewe ni mtu mzima, unajua unachokifanya. Kuna mtu hapa anaitwa Simu Empire anasema kwamba game changer. Kuna mtu hapa anaitwa Rizit Mchua anasema kwamba bwana, kwanza kabisa wakuache, hakuna wasanii wengine, ni wewe tu, ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwa kweli waonyeshe unaweza, usibishane na hawa mashabiki maandazi. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana dai bwana kaka umeuchuna. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hapa amekuja kuweka maoni yake, anaitwa Trevor amesema kwamba bwana hapo wa kununua kidogo labda ni Baba Levo na Mwijaku. Mipango ipo ila huyo HBB huyo mipango hamna, labda kuja tu kupiga magoti. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Del Executor anasema kwamba bwana kiukweli anakuumiza, anaitesa sana akili yako na bado unampenda, basi usiongee. Okay, unaona amekuja kuandika vitu vingine kabisa kabisa ambavyo havishabihiani. Huyu hapa anaitwa Raj Designer amesema kiukweli amechanganyikiwa sasa hivi, ile familia imemfilisi. Watu wanadai kwamba Harmonize bwana familia ile kwamba aliyokuwa nayo, yani nazungumzia hapa nadhani walikuwa wanamaanisha Kajala pamoja na Paula wamemfilisi. Sasa Harmonize amekuwa kama vile anataka watu wanunue tiketi ili aweze kupata fedha. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Phil Ben 1 anasema kwamba bwana huyu Hamo ndo analeta furaha Tanzania, mambo yake ni comedy mwanzo mwisho. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba ha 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 bwana kweli kwa kweli huyu Harmonize ana vituko. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli mimi niko pale, mniite mbwa hawa watu wakinunua. Tena kama huyo madevu hana mbele wala nyuma, yupo yupo tu kama mchawi kalishwa usembe, ameandika hivyo. Bwana, so hayo ndo maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala kwamba Harmonize amewaalika, hajawaalika ila tu amewahimiza wakina Baba Levo, Mwijaku pamoja na H Baba kwamba wanatengeneza fedha nyingi, basi sio mbaya wakamsupport kwa kununua tiketi ya milioni 2 pale katika tamasha lake la Harmonize siku ya Disemba 25. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.